69 Media exclusive update.
Biashara ndugu yangu.
Sawa sawa. Ile kombe kwani limewapa taswira gani?
Sisi kwanza malengo tuliyokuwa nayo msimu huu ilikuwa ni kupata mataji yote ya ndani tuyaweke nyumbani. Kombe hili tulipoteza msimu uliopita na mwaka huu tukasema tuweke dhamira nzuri tuweze kulipata ile kombe. Na sisi mpaka tunafanya mazoezi jana asubuhi tunafanya mazoezi pale. Tulikuwa tuna nia ya kuja kucheza mchezo wa kiungwana kwa sababu Azam FC tumemrate kama mkubwa mwenzetu kwenye Champions League. Lakini kile kitoto kile futi 3 kile kikaja kikahojiwa kikasema Yanga tutawapiga miguu ya stuli.
Maana ya shimo.
Sisi yani sisi Yanga utupige miguu ya kivistuli sisi?
Haiwezekani.
Tukastopisha mazoezi. Tukazungumza. Hawa nani sababu tunajua jeuri hawana. Nani kawatuma hawa? Hii jeuri ya kusema wanampiga Yanga goli 4 wametoa wapi? Kwa hiyo tukabadilisha uungwana, tukasema tubadilishe ile gia sasa. Tuongeze gia kubwa. Si mtoto kautaka tumpe. Ehe. Kwa hiyo tukaja mpaka hapa dhamira ishabadilika. Mungu naye alivyokuwa hawatakii mema hawa watu, wakatangulia kutufunga. Haya wametufunga. Yule mtoto kaja mbele yetu ametukatia mauno sisi.
Si ndio mtoto kautaka?
Yaani mbele yetu umetukatia mauno goli moja. Yaani tukasema mtoto kafanyaje huyu?
Kauta.
Mtoto kautaka. Sisi kama wakubwa sasa tumpatie. Na tumempa minne viguu. Yaani na ile stuli yetu sisi ni stuli ambayo mbao yake ni mninga. Yaani mnaweza mkata watatu na isitikisike. Yaani anakaa Shimu, Zaka, kina Kado wale wanakaa wote na bado stuli iko imara. Kwa hiyo leo tulichokifanya baada ya mazungumzo yote tukasema mtoto ameutaka. Na sisi kama wakubwa tufanyaje? Tumpe.
Unamwambiaje sasa Hashim? Maana hajaonekana.
Hawezi kuonekana. Hawezi kuonekana. Hana hiyo jeuri ya kuonekana leo tukiwa tunacheza naye. Hana. Yaani nchi hakuna msemaji ambaye ana kiburi cha kuongea. Yule mwenzake mmoja alichanganya ile mechi ambayo alikula mkono. Hii leo tunawapa kodi waelewe. Ukiwa unacheza mechi na Yanga bora ukae kimya. Yaani unaenda mechi na Yanga funga mdomo wako utawaponza wenzio. Yule mwenzake alichanganya akaongea tukakala 5. Na wallahi leo Mzize anaweka chuma cha 4.
Ahmed huyo.
Mimi naomba dua na napiga sauti rudini, nataka zifike 5. Kesho pale rangi 3 mngeona bango. Wallahi nawaambia. Rangi 3 pale ningetia bango langu pale. Sababu unajua hawa watoto wa huku hawajafunzwa adabu, hawa tushawafunza, hawa huku ilikuwa bado. Kwa hiyo nitaka niwapelekee pia bango ili sasa mji tu tunaheshimiana.
Wachamazi hao.
Tukitokea huku Kawe tunaheshima, tukitokea huku tunaheshima vile vile.
Kwa mji wewe.
Sasa hii moja iliyobakia hii wanatakiwa leo wakafanye kama somo wajifunze.
Sawa.
Wakija kwenye ligi tena hivi walivyokuja leo, bango itaenda Chamazi.
Mmecheza
Kwani leo walikujaje? Walikuja bila kuwaheshimu?
Walikuja wakiwa wanautaka. Yaani watu force tunautaka kuanzia kwenye maneno yao mpaka kwenye miuno. Kiburi hawa. Peter Shalulile kacheza na Yanga, hakupiga hata on target. Katoa kichwa chini. Unafunga goli moja unakata viuno na Yanga. Tena unakatika hivi. Tukasema sasa hapa inapoelekea heshima yetu itashuka. Mtoto ameutaka tumpatie. Tukachange mood pale.
Kwa mlikuwa mnamsikilizia yeye.
Hey, yaani kama mvua.
Kwa ubora ambao umeonyesha, ni dhahiri kwamba Tanzania imemaliza sasa.
Tanzania bado. Tanzania bado kwa sababu kuna timu zimepanda ligi kuu. Hatutaki hii dozi iwe simulizi kwa wengine. Tunataka hawa Ken Gold na wao wakija wachukue za kwao. Nani mwingine kapanda?
Pamba.
Pamba naye. Pamba nimeangalia mechi yao jana. Tafutia lawama sisi Pamba.
Wana mfungaji bora wa 2019, 18, 19 I think.
Pamba.
George Mpole.
Yaani Pamba jana mwatazama ni wepesi kama hilo jina lao la Pamba yani. Yaani ni wepesi kama Pamba yani. Sisi tutakuwaje pale Kirumba sisi tukufika. Nimwangalia Pamba jana. Sasa walikuwa wanajiandaa, labda walikuwa wanajiandaa na kitu kingine tofauti na mpira.
Season yao
Lakini mwangalia mechi yao jana Pamba nikasema hawa nao kama hawatautaka tutawapatia 1 2. Lakini mtu akiutaka waambie Yanga msimu huu tunakuja na kukupatia. Alafu si niliwaambia kuna mpira chokonoe, mmeliona mpira mchokonoe? Mmeliona mpira mchokonoe? Hilo huwa tunalihifadhi hilo. Mtu akicheketa tunaanza kumchokonoa.
Sasa baada ya kufungwa yani.
Si aliutaka, kwa hiyo tukaanza kumchokonoa. Mpaka inafika half time ule mchokonoa umeshakaa 3. Wakarudi nyumbani wakasema Yanga anatuua. Twendeni tukakabe.
Kamwe
Mmemfunga Azam, mmemfunga Simba. Kamwe kuna timu yoyote mnayofia kwenye ligi?
Sisi tunahofia timu zote tunazocheza nazo kwa sababu malengo ni kuchukua ubingwa.
Tukichukua ubingwa maana yake tumeshathibitisha wote hawatuwezi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ngao imeisha, tumeshamaliza hili jambo, tunakwenda kuanza Champions League, tunakwenda kuanza ligi, kuna kombe la CRDB linakuja. Kwa hiyo hapo ni marathon nyingine. Kwa mfano sisi kama Yanga sasa hivi hapa tuna discuss namna gani mechi yetu ya kimataifa tuje tuicheze. Kuna wenzetu walisajili wachezaji 17 wakatumia bilioni 7, lakini baada ya mechi moja tu na Yanga wanatafuta mshambuliaji. Yaani wewe Betha na hizi nywele zako.
69 Media exclusive update.